Ambao ni wa karibu. Unafikiri monitoring spirit zinakaaga mbali? Monitoring spirit manake ni spirit fuatilizi, inakufuatilia hapa. Kuna mtu ananielewa? Inakufuatilia hapa, unaenda huku uko nayo, unaenda huku uko nayo. Na roho fuatilizi zinakaaga ndani ya watu. Unaona huyu mtu, maandiko yanasemaje? Huyu mwanamke aliyekuwa na pepo la uaguzi, maandiko yanasema hivi kwenye mstari wa 16, alifanya nini? Alikuwa akiwafuatia. Maandiko yanasema mstari wa 17, akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kwani aliongea uongo? Si aliongea ukweli? Jamani, aliongea uongo? Aliongea ukweli. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mtumishi wa Mungu leo, ndo kama vile watumishi ambao wanapenda kupigiwa makofi. Unajua wewe ni mtumishi wa ajabu sana, yaani hakuna mtu kama wewe taifa hili. So ndo pale ambapo unavimba. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ndo pale ambapo unaonekana kwamba wewe ndo mhubiri. Kuna mtu anakuvimbisha kichwa kila siku, anakuvimba. Unajua hakuna mtu anaomba kama wewe. So apostle akisimama, yani wewe ukisimama apostle, yani sauti yako ni kama ya maji mengi. Yani ndo ile sauti ambayo inapasua miamba. So unajikuta umeshavutwa na huyo mtu. Kwa sababu mtu aweze akawa ananisifia kila siku. Na kweli unahubiri, na kweli unaomba, na huyo amekupatia kweli anakusifia. Sasa huyu kijakazi na lile pepo liloko ndani yake lilikuwa anamsifia. Kumbuka Paulo ana moto usio wa kawaida. Wangapi wanajua Paulo alikuwa na moto? Lakini pamoja na kwamba alikuwa na moto, siku ya kwanza hakujua, siku ya pili mwezi haukupita, unapita hakujua. Maandiko yanasema zikapita siku nyingi. Maana yake zilikosa idadi. Kama maandiko yanasema zilipita, maandiko yanazungumza Daniel aliomba wiki ngapi? Siku 21. Inamaanisha zilipita 21. Ulipita mwezi, angesema ilikuwa ni mwezi mzima. Ndani ya miezi mitatu huyu mwanamke. Lakini maandiko yanaposema zilipita siku nyingi, maana yake ilifika kiwango hata Paulo mwenyewe alianza kuamini kwamba huyu mtu Mungu anamtumia kutuaminisha mbele za watu. Wangapi wameelewa ninachoongea? Kwa hiyo Paulo akaona tumepata mshirika ambaye ameelewa mafundisho. Tumepata mtu ambaye ameshika mafundisho. Kama wewe ambavyo unasema nimepata mtu ambaye at least naumwaga moyo wangu kwake. Nimepata mtu ambaye at least naweza nikaongea siri zangu za ndani. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Lakini shetani kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa kina Paulo. Kumbuka huyu jamaa, huyu mama alikuwa na pepo la uaguzi. Mama ana pepo la nini? Maana yake kuna mahali alikuwa anatamani amlipue Paulo, lakini anaona hapa ngoma bado. Mpaka siku Paulo alipokuja kugundua ya kwamba hii sio roho ya Mungu. Mungu akupe macho katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe macho katika jina la Yesu. Unafanya biashara na mtu, Mungu akupe macho mtu anapokupangia mabaya. Iwe kama Elisha. Maandiko yanasema Elisha alikuwa na nini? Na macho. Kumbuka huyu mwanamke aliyekuwa na pepo la uaguzi alikuwa na macho. Alikuwa na uwezo wa kuattract watumishi wa Mungu. So wenyewe hawaelewi, wanafikiri ameonwa kwa namna ya kawaida Paulo, lakini kumbe alikuwa anaonwa katika utu wa ndani. Na maandiko yanasema alikuwa akimfuata. Maana yake kati ya watu ambao walikuwa wahudhuriaji wazuri wa mikutano ya Paulo alikuwa huyu mwanamke. Kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwenye vikundi vya maombi wakati Paulo anaitisha maombi alipoenda kwenye huo mji, mmoja wapo alikuwa ni huyu mwanamke. Kati ya watu ambao walikuwa wanafunga alikuwa ni huyu mwanamke. Maandiko yanasemaje? Lakini alikuwa na tatizo moja, ndani yake kulikuwa na pepo la uaguzi. Kumbuka pepo lolote alifanyi kazi ya Mungu. Pepo la uaguzi alifanyi kazi ya Mungu. Maana yake alikuwa mganga wa kienyeji. Maana yake alikuwa pale lakini alikuwa sio wa kwao. Alikuwa pale lakini hakuwa ndani yake na roho wa Mungu. Akimaliza pale kutoka kwenye ibada za Paulo, anaenda kuendelea na mambo ya uganga. Kwa sababu maandiko yanasema alikuwa akiwapatia bwana zake faida. Maana yake alikuwa anaendelea kula faida, akimaliza pale kama kawa anarudi kwenye nini? Kwenye uganga. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna watu ambao unawaona ni rafiki na wanakusanya taarifa zako. Kama hawa. Paulo alikuwa anaendelea kumwamini huyu mama. Anaendelea kufanya nini? Anaendelea kumwamini. Ninakuombea Mungu akupe uwezo wa kuona katika jina la Yesu.
Nasema Mungu akupe uwezo wa kuona katika jina la Yesu. Angalia mstari ule wa 19, wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika. Maana yake roho wa Mungu ndani akaanza kuugua ndani ya Paulo. Paulo, hii roho sio. Maandiko yanasema roho ikasikitika. Maana yake roho ikaanza kuugua, ikaanza kupiga kelele. No! No! Sio kwa Roho Mtakatifu. Asemi kwamba ninyi ni watumishi wa Mungu kwa Roho Mtakatifu. Maana yake alikuwa anaona kitu ambacho sometimes kinampa. Wanaweza wakaja kwako, inachukua Roho Mtakatifu kwanza kujua ya kwamba hao wametumwa kwa mission maalum. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wanaweza wakatumwa kwako kwa ajili ya kuangalia namna gani unafanya unapata faida na namna gani wa kuangusha kibiashara. Kwa kuna watu wanaweza wakatumwa kwako kama monitoring spirit. Wanaanza kuangalia biashara zako zinaendaje. Unaanza kumuonesha mtu masoko yako, unaanza kumuonesha watu wako wa muhimu ndio unaofanya nao biashara, na unamwaminisha huyo mtu kwamba huyu jamani ni mtu mzuri sana, unaweza ukafanya naye biashara. So watu wanaanza kumwamini yule kwa sababu yako. Baadaye ana uwezo wako. Unaelewa? Sema amen. Kama unanielewa sema amen. Maandiko yanasemaje? Angalia mstari huu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo. So Paulo alijua sio sauti kwa yule. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe kujua mioyo ya watu. Nasema ninakuombea Mungu akupe uwezo wa kujua mioyo ya watu. Na kila mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako ambaye ana Yesu aliye hai, nasema leo kaachane naye kwa karibu, au mtu anayetaka kukusaidia. Watu hawa sio rahisi kuwajua kwa namna ya kawaida. Inachukua Roho Mtakatifu. Inachukua Roho Mtakatifu. Imagine mtu kama Paulo ambaye anasema mimi nanena kwa lugha kuliko watu wote. Anakutana na mwanamke ambaye ana pepo la uaguzi na asijue siku ya kwanza, siku ya pili. Maandiko yanasema mpaka siku nyingi. Je, wewe ambaye uko busy hata kuomba hutaki? Paulo ambaye ananena kwa lugha kila saa, anasema ananena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Ana karama kuliko watu wote. Mpaka ambaye amejaa karama, amejaa vipawa, amejaa neema. Paulo huyu huyu anadanganyika na kijakazi mmoja ambaye ana pepo. Imagine Paulo ambaye amesafiri ameenda mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu. Mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Akasikia maneno ambayo haipasi mtu yoyote kuyasikia wala kuyanena. Huyu Paulo anakutana na mtu mwenye pepo, anaanza kumwamini. So lazima uwe na uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia, uwezo wa kumtii Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akasikitika ndani yake, akaugua ndani yake. Ndio pale Paulo anashtuka, ni mtu gani huyu? Ndio huyu alikuwa ananiwekea sumu anataka niue. Nilikuwa namwamini mtu gani huyu? Ndio huyu mtu ambaye ameniwekea madawa. Ulisharogwa, yani ulishakufa. Yani kwenye madhabahu zao walishakuchinja. Wanakuta tena kesho unaamka, wanashangaa, inakuwaje huyu jamaa mbona tena anatembea? Ila ukweli ni kwamba usiku walishakuua. Kwenye vitabu vyao walishakufuta. Mungu ananielewa ninachoongea. Na ndio maana lazima uwe makini na nani ambaye unampa nafasi kwenye maisha yako. Usije ukampa Delila nafasi. Delila ametumwa kimaalum kuya Samson na katika kwenye taifa. So Samson wakati anafikiria kwamba naendelea kuwa mtu mkubwa kwenye taifa, Samson anaanguka. Kwa nini anaanguka? Wangapi ananielewa ninachoongea? Inahitaji uwe na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako, uwe na uwezo wa kutambua, uwezo wa kufahamu, uwezo wa kumtii Roho Mtakatifu hata kama mazingira yanakuambia hapa hapa mbona kama wewe ndo mjinga. Kuna watu unawaamini na wewe unasema ngoja niendelee kuvumilia. Sometimes wewe unakuwa mkata umeme. Umewahi kuonaga umeme ukiona katika, unaangalia video, TV, unaangalia movie. Kuna mambo lazima uwe kama mkata umeme. Umeelewa ninachoongea? Kama hichi. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukaona watu hawa ni watu unaoweza kuwaamini na siri zako, siri zako kama siri yako. Lakini jambo la nne, watu hawa wana uwezo, roho hizi zina uwezo wa kuadaa roho zilizo dhaifu. Zina uwezo wa kudanganya roho. Alikuwa maana yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo Paulo anafuatana na mtu ambaye ni mganga wa kienyeji. Kwa lile pepo lilikuwa na uwezo wa kudanganya.
Uwezo wa kuonesha kwamba it is okay, hamna shida. Kuna mtu ananielewa? Jambo la tano, roho fuatilizi. Unaweza ukaona kwa saa anapeleka kwa Wafilisti. So Delila amekaa pale, ndani yake ana roho nyingi, mke wangu. Na Delila akimwangalia anasema wewe ni adui yangu. Kuna siku ambayo Samsoni mikononi mwa watu ambao walimtoa macho pasipo huruma. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Shetani mara zote akitaka kuharibu maisha yako anatuma roho za kukufuatilia, monitoring spirit zinakufuatilia. Anza mradi fulani, kesho naanza biashara fulani, kesho naanza kitu fulani. Kumbe unayemwambia kila kitu chako ambao mara nyingi uliwaita rafiki. Hatima za wengi zinakatishwa na watu mara nyingi ambao tunawaita best friends. Lazima uwe na spiritual consciousness, spiritual awareness of how some ya kwamba ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa namna gani. Shetani na yeye anatumaga wapelelezi, kama Musa alivyotuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakarudisha ripoti, wakarudisha matunda ya ile nchi. Ndivyo hivyo shetani naye waga anatuma watu, nendeni mkalete ripoti kuhusu ndoa yake, nendeni mkalete ripoti kuhusu biashara yake, nendeni mkalete ripoti kuhusu miradi yake. Then wakishachukua ripoti wanapeleka kwenye madhabahu zao tena, wanasema tutaanzia hapa kumdhibiti, tutaingilia hapa. Kumbuka ambapo wanakusanyika kwa ajili ya kuharibu. Tumesoma habari za mfalme wa Shamu na namna ambavyo alikuwa anajadiliana namna ya kuharibu taifa la Israeli na namna cha mfalme. Maana yake nini? Elisha alikuwa na uwezo wa kudaka taarifa za kwenye madhabahu ambayo ilikuwa inakusudia uharibifu juu ya taifa la nini. Kwa hiyo kwenye kile chumba cha mfalme wa Shamu kulikuwa na mfalme wa Shamu, kulikuwa na wataalamu, waganga, wani anaye nisaliti. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kulikuwa na jicho la mtu mmoja ambaye aliweza kudaka kuona na kudaka taarifa na kusikia mambo ya chumba cha siri. Wangapi wananielewa? So lazima ujue mara zote hawa watu wana tabia ya kwenda kupeleka taarifa kwenye madhabahu ambazo zimekusudia kuangamiza. Usiri anapeleka mahali pasipo. Na ndio maana lazima ukiwa mtumishi wa Mungu na ukiwa mtu ambaye Mungu amekusudia kuwa na hatima kubwa, jifuko. Lazima uambie sijui jamaa zako, unajua ndugu zangu we, mimi sasa hivi nataka nifanye 1 2 3. Mwambie na shangazi, mwambie na bibi, mwambie na mjomba, mwambie mjomba pia sasa kumwambia na babu, mwambie na nani. Then unakuta akichukua taarifa kama hizo anazipeleka kwenye madhabahu yake. Anasema huyu mtu asifanikiwe. Asifanikiwe. Mambo yako yamepelekwa kwenye baraza la Wafilisti. So Samson mambo yake yamefichuka, imejulikana kwa adui zake. So mambo yako ya ndani sana yanapojulikana mahali pasipostahili, unadai kufanya aina fulani ya biashara, tayari kuna mtu ameshaongea mambo yako. Ulimwambia, yeye ameshasema mahali. Ulishamwambia kwamba mume wangu anataka aanze kufanya kitu 1 2 3, tayari amechukua ile shetani. Unakuta ghafla kuna hasara imetokea kwenye ofisi, haujui imetokea wapi. Unajua wasi kuna mahali nimeongea siri zangu na hapakupaswa kusikiwa siri zangu. Au utajua wazi kuna roho inafuatilia maisha yako. Inapofuatilia kazi yake ni kublock your way, kukuzuia kwenye hatima yako. Kuna vitu utakiwa ufanye ufanikiwe, vinakwama. Ulitakiwa ufanikiwe, vinakwama. Samson, ulitakiwa uendelee mbele na hatima yako, lakini umeitwa kipofu, mtu hapa katikati. Na kwa nini navuruga? Kwa sababu ulikuwa very unaware, ulikuwa haujui kitu, ulikuwa huduma wote unauandika Facebook. Mwaka huu nataka nifanye kitu sawa, umeandika Facebook. Mwaka huu jamani lazima nianzishe miradi ya mbuzi, umeandika status. Mwaka huu lazima nifungue restaurant, umeandika. Come on. Kuna mambo fanya kimya. Anakuta kuna hoteli umejenga hapa. Ndoa inaelekea kutangazwa. Umechumbiwa tu leo, kesho umeshaanza kuropoka. Umetangaza kwa kila mtu, umeweka status, jamani ndio hivyo nimechumbiwa, ndio hivyo naenda kuolewa. Mtaona kila mahali umeshaweka habari zako. Shetani anakushambulia kirahisi kwa mawazo yako. Utajuaje kwamba unafuatiliwa? Ni kuibwa kwa mawazo yako, hasa yale yaliyobeba jibu la wengi au mafanikio yako, na kutendewa kazi na mtu mwingine. Umewahi kuona mtu yako yanaibwa, hasa yale yaliyobeba jibu la wengi au mafanikio yako, na kutendewa kazi na mtu mwingine na kumpa faida. Maana yake yule anayeenda hadi kama ule ule ambao wewe ulitaka kuanzisha.
Lile wazo ambalo ulikuwa unataka kulifanya, kuna mtu mwingine rafiki yako wa karibu ameshaanza kulifanya. Unaanza kusema lile lilikuwa wazo langu, yani nilimwambia, yani jamani, nilimwambia. Shetani anapotaka kwa sababu ina monitor maisha yako, ina monitor mipango yako, ina monitor kile ambacho unataka kufanya, kitu gani unakusudia kufanya kesho, kitu gani unalenga kufanya kesho kutwa, kitu gani ambacho unakusudia kufanya mwezi ujao. So baada ya kudaka lile wazo lako, shetani anampa agenti wake, anafanya na kwa mtu mwingine pap akaenda kulitendea kazi. So kwamba nataka nimuoe dada fulani, anakutangulia mbele ya yule dada, mimi nataka nakupenda, nataka nikuoe, hela hii hapa, mimi mwezi ujao. Sasa unaanza kuongea mambo yote kwa rafiki au kwa jamaa. Tulia, shona mdomo. Wangapi wananielewa? Na ndio maana watu wengi kuna mambo yao yanajulikana mahali pasipostahili, na wanaanza kukuta upinzani ambao haukutakiwa kuwepo. Kwa nini? Bwana, nimeona kuna kazi sehemu fulani naenda. Sometimes kuna watu usiwaambie kwamba unaenda kwenye interview. Nenda kwenye interview. Oga kwa damu ya Yesu. Omba katika jina la Yesu. Nenda kwenye interview. Nikapata za ndani mbele ya watu wasiostahili kujua mambo yako pasipo kujizuia. Kuzungumza siri zako za ndani mbele ya watu wasiostahili kuzijua. Wala sielewi ni kitu gani kilisababisha niongee. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo utakuta kuna mtu ambaye asha ya wewe kuongea siri zako. Samson hajawahi kumwambia mtu yote siri zake. Nisikilize. Kuna mtu anakufuatilia anataka kujua mambo yako ya ndani na unaona kabisa hastahili kujua haya mambo. Kwa nini ana demand? Anaonekana kama ana mambo yako. Unamuuliza una nini na maisha yangu? Kuna watu lazima uwe wazi kuwauliza, unataka nini kwenye maisha? Mbona unaniuliza mambo yasiyokuhusu? Haya ni mambo yangu personal. Umeelewa ninachoongea? That's why na nikufundishe kitu kimoja. Unapoenda kwenye mtoko wote jifunze kumwomba Mungu. Kwa sababu kuna mahali unaenda kula, chakula kinaanza kulazimisha kuongea siri zako. Na ndio maana wapelelezi wakitaka kuja kupeleleza fupa anacheka ila hawa kuku ni watamu. Hivi ofisini pale huaga mambo yako yanaendaje? Kuna ile ngoma ile naona kama ilienda vizuri. Unaanza kuongea pasipo kujizuia. Huaga natoka Japan. Akitoka Japan huaga anakuja kuchukua mzigo kwangu. Na mambo huaga na tayari umejikuta umeshaongea mambo yako yote kwa ubaya kinyume chako. Na unaanza kujiuliza why? Delila nimeshamwambia kila kitu. Siri ya nguvu zangu ni nywele. Siri ya biashara yangu ni hii. Muda wa maombi anaanza kupigia simu. Muda wa maombi nakuja kukutembelea. Kuna issue kubwa sana nataka nikuletea, kuna pesa. Sasa unaweza kufikiri kwamba ni pesa inakuja, kumbe kuna muda wa muhimu ambao anawinda, ambao umekutengeneza kuwa wewe. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mungu atusaidie. Ambao wametuzunguka. Daudi anazungumza wazi, wanaonifuatia ni wengi. Tumesoma hapa, anayekufuatia sio mtu mmoja. Anayekufuatia inawezekana unalala naye. Alifunua siri zake kwake. So wanaoinukaga kinyume chako, wanaokuinulia kisigino mara nyingi ni nani? Watu waliokula chakula chako, marafiki. Tena mkiwa kwenye chakula, maandiko yanasema aliyekula chakula changu. Maana yake Daudi kuna wakati wakiwa kwenye chakula alikuwa anaongeaga siri zake, na ndio maana aliweza kukumbuka kwamba zilikuwa ni nyakati ambazo tunakulaga na nilikuwa nafungukaga sana. Wakati nafunguka yule jamaa ndo akainua kisigino changu. Wangapi ananielewa nacho? Ukiwa mwanaume control sana chakula. Umewahi kukutaga mwanaume wa pili? Wangapi wamewahi kugundua hicho kitu? Alipenda nini? Chakula tu. Alikuwa anaenda pale anaongezewa utumbo. Alikuwa akiagiza maharage anawekewa na utumbo wa bure. Kuna mtu ananielewa? Baada ya mwezi mmoja akaanza kumuona mke wake nyumbani kama hamjali. Kwa sababu akiangalia mimi nikimpaga mke wangu 5,000 nakutana na maharage yamesimama 2,000, napewa nyama, tena nyama yenyewe nilitakiwa nipewe maharage, nimewekewa nyama utumbo, nimewekewa nini pale na mchuzi na mboga ya majani na mtego wa mwindaji. Sometimes wanaume ndo wanakopoteleaga, hawapoteleagi kwenye vitu vikubwa. Mimi ndo maana nasemaga mke wangu, mimi nataka kula chakula nyumbani. Yeah, this is me. Na silazimishi kila mtu kwamba maana yani mimi unipeleki, yani unipeleki kwenye issue ya chakula kwamba yani eti unanivuruga kwa sababu ya chakula. Hiyo haipo. Maisha ya watu. Na sometimes walikuwa wananena kwa lugha vizuri, walikuwa wanaomba vizuri, lakini wakakuta maisha yao yanaharibika. Walikuwa kama Samson, wanaona mambo yao yako vizuri, lakini ghafla kuna mtu. Sema nguvu ya mapaja. Sema nguvu ya mapaja.
Ya muhimu ya maisha yako, siri zako mbele za watu ambao wako. Moja ya kitu ambacho Mungu ametupa watumishi wake ni kiasi mdomoni. Unajua ni wapi pa kuongea, nani wa kuongea naye, saa ngapi niongee, namna gani niongee. Kuna mtu ananielewa? Jambo la mwisho, unajuaje ya kwamba unafuatiliwa? Ni mambo uliotakiwa kutumia muda mfupi, kutumia muda mrefu kuyatimiza, au kuto kuyatimiza kabisa. Mambo uliotakiwa kutumia muda mfupi kuyatimiza. Kuna mradi ulitakiwa utumie miezi miwili kutimiza, unatumia miaka miwili. Ni mradi huo huo, kwa sababu kuna mtu anakuchawia. Inabidi uwekeze nguvu za maombi za ziada, uitishe maombi ya mfungo, ufunge miezi miwili ili mambo yaende, kwa sababu tayari umeshatengeneza. Nikupe siri, Daniel ili mambo yao yaende, walikuwa na kikosi cha watu wanne tu. Hapa ndani haingii mtu, atoki mtu, hatutaki mtu mwingine. Kuna seiko ukishaitengeneza, usitengeneze mtu mwingine nje. Kuna watu ukishawaita huyu ni msiri wangu, abaki huyo huyo, imevujia wapi? Wangapi wananielewa ninachoongea? Yes, kuna mahali ukiona kitu kimeharibika, unajua aliyeharibu ni fulani, aliyeharibu ni Meshach au Abednego au ni bro Daniel aliyeharibu hapa. Kwa walikuwa na uwezo wa kusecure secrets. Walikuwa na uwezo wa kupreserve secrets. Kwa njia gani? Ya kutengeneza kikundi. Walipoonaga mambo magumu, waliitana kujadili, alafu wakaingia kuomba pamoja. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Wakishapata majibu walikuwa wakilishi, anaenda kupresent kwa mfalme. Then majibu yametoka mazuri. Daniel anasema nina ndugu zangu watatu, umeniinua mimi, hebu wafanye pia na hao kuwa wakuu wa wilaya za Babeli. Akili ya kufahamu kuna mambo Mungu akikupitia zitimie kwa upesi. Ukianza kuexperience upinzani, kuna wakati sio lazima tu apply uvumilivu. Kuna wakati mambo hayaendi kwa sababu kuna vita ya rohoni, sio kwa sababu kuna uvumilivu tunatakiwa kuutumia. Kuna mtu ananielewa? Kuna kazi unatakiwa, unajua kabisa hii project ilitakiwa kukamilika, unatafuta mawazo haishi. Kupe neema ya kutimiza maono yako kwa wepesi. Nasema Bwana akupe neema ya monitoring spirit inakufuatilia. Nilikuwa na mradi pastor, huu mradi umegoma, ukatoa sadaka, alafu mbona uendi? Yaani mpaka neema ya ufunuo ije kwa pastor. Isipokuja neema ya ufunuo, maana yake utaendelea kubaki pale pale. Inabidi uanze tena na rehema. Sio tena uanze kuomba kwamba Mungu nataka. Uanze kutubu kwamba Mungu nisamee kwa sababu wananipiga vita. Wangapi wananielewa? Kwa lazima uanze kubadilisha namna ya kwenda. Ubadilishe mfumo wa kwenda baada ya kwenda kwenye vita, kwamba nabomoa na kuvunja uzibe ambao ulikuwa umetokea kwa sababu ya wewe kuto kumsikia Roho Mtakatifu. Lazima uanze sema Roho Mtakatifu nisamee, Roho wa Kristo nisamee kwa sababu sikukusikiliza. Roho wa Mungu nisamee kwa sababu nilimwambia mtu fulani ambaye hakustahili kusikia hii habari, hakustahili kujua habari ya miradi yangu na amekuwa adui yangu. Bwana ni rehemu. Bwana ni rehemu. Kuna mahali ambapo maombi ya vita hayafanyi kazi. Kuna mahali ambapo vita yako ili iishe unatakiwa uingie na gia ya rehema. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna ni mercies of God. Mercies of God. Mercy. Achana na cheo ulicho nacho. Achana na nafasi ulionayo. Achana na uwezo ulionao. Kama ili waga tunatumiaga mbinu fulani. Kuna mahali fulani una apply mbinu zote na zinagoma. Nilipomwambia wewe unaonaje kuhusu maisha yangu, akanitabiria tu mambo ambayo hayaeleweki pale, nikaacha 500,000 yangu nikaondoka. Na ndio maana kuna watu wengi utakuta wameliwa sana sadaka. Wameliwa sana sadaka kwa sababu gani? Kuna mahali walitakiwa waende wao kwa rehema na toba kwa Bwana, wakafikiria kwamba wanahitaji mtu fulani aende, akasema sasa hapana. Na ndio maana tunajifunza kuomba hapa. Hata kwangu mtakuwa mzigo. Kwa hiyo nitakuwa nasimama hapa kama pastor, jamani, ili jambo ni gumu tuliombee. Kuna mambo nikikufundisha kama hivi, unaanza kujua ni wapi nilikosea, nitumie nini. Roho Mtakatifu anakuambia chukua mawe matano laini, usichukue huo upanga wa Sauli. Upanga wa Sauli ni upanga wa zamani. Chukua mawe matano laini. Hiyo ndo staili mpya mjini. Wangapi wananielewa? Ndivyo Roho Mtakatifu anavyoenda. Wakati unatamani nitumie mbinu kama ya apostle fulani ili nitoboe. Natamani nitumie mbinu ya biashara kama ya mtu fulani. Roho Mtakatifu anakuambia no. Achana na mbinu ya huyo. Unajua nimeshazoea, waga nafanyaga hivi ili hichi kitokee. Roho Mtakatifu anakupa mbinu nyingine. Roho Mtakatifu akunongoneze. Akaje ndotoni akakunongoneze. Akaje wakati umelala akakusiradi yako, akakusemeshe kwa habari ya kesho yako katika jina la Yesu aliye hai. Simama mahali ulipo kwa furaha kwa jina la Yesu.